Hujambo mtazamaji, karibu katika Hot News ya siku ya leo, na leo tumekuandalia matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya nchi. Mimi ni Rauset Swedi. Moja kwa moja nikianza na habari zilizojiri kitaifa. Shirika la ndege la Precision limesema rubani wa moja ya ndege yao ya abiria iliyokuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma alipata taarifa ya tahadhari katika mfumo wa engine iliyomlazimu kutua kwa dharura katika uwanja wa karibu. Aidha, shirika hilo limethibitisha kuwa ndege zao ziko imara na safi kwa usafiri.
Kwa utaratibu wa uendeshaji, rubani ana taarifa za mifumo yake mbalimbali wakati anarusha ndege. Kwa hiyo wakati yuko katika safari ya kuelekea Dodoma alipata notification au taarifa kutoka kwenye mfumo wa engine, na taratibu za kiusalama zinamwelekeza akipata taarifa hizo basi aizime engine. Ile ripoti inaeleza kwamba engine ilizima, lakini nipende kuweka sawa kwamba engine ile haikuzima yenyewe bali ilizimwa na rubani, na baada ya kuzima engine hiyo utaratibu huo wa usalama unamwelekeza aelekee katika kiwanja cha karibu ili atue kwa ajili ya ukaguzi zaidi. Kwa hiyo engine ile ilizimwa na taratibu zinamweleza atoe uwanja wa karibu. Uwanja wa karibu ulikuwa ni Dar es Salaam na si Dodoma kama inavyoelezwa kwenye ripoti ambayo inasambaa mitandaoni.
Na serikali imetoa vibali kwa wafanyabiashara 6 kuingiza nchini tani 90,000 za mchele, ikiwa ni hatua inayotarajia kupunguza bei ya bidhaa hiyo kuanzia Machi mwaka huu.
Serikali imechukua hatua baada ya kujiridhisha kwamba tuna uhitaji pia wa kuongeza kiwango cha uwepo wa mchele ndani ya taifa letu, na tumetoa vibali kwa wafanyabiashara. Mchele wa tani 90,000 utaingia nchini na umepewa ruhusa na Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa zao hili ndani ya taifa letu wa kuondolewa baadhi ya kodi ili zao hili liweze kuongezeka kwenye soko letu. Hivyo tunataraji kuanzia wiki ya mwisho ya mwezi huu wa pili, wiki ya kwanza ya mwezi wa tatu, zao la mchele litapungua bei na Watanzania waweze kufikia zao hilo na kununua katika bei inayohimilika. Hivyo ni muhimu sana kuona bidhaa hizi bei zake zinaendana na jitihada zinazochukuliwa na serikali yetu. Niendelee kuwahakikishia Watanzania wote kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua madhubuti kwenye maeneo yote ambayo yanaonekana kuchangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ndani ya taifa letu.
Sambamba na hilo, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amesema serikali inafanya uchambuzi kubaini namna ya kuwezesha kuanza kuuza unga wa mahindi ya ruzuku katika majiji nchini. Nikupeleke moja kwa moja katika habari zilizojiri kimataifa. Ikiwa ni takriban siku 9 sasa tangu kutokea kwa tetemeko la ardhi nchini Uturuki na Syria, wanawake wawili na watoto wawili wamekutwa wangali hai katika harakati za uokoaji. Jumla ya watu waliofariki kutokana na ajali ya tetemeko la ardhi ni takriban 41,000 hadi sasa. Na zaidi ya watu 130 wamefariki mwanzoni mwa mwaka huu katika harakati za uhamaji kutoka nchini Libya kwenda Italy. Afisa wa uhamiaji wa shirika la IOM amesema jitihada zaidi zinahitajika katika kuongeza uwezo wa uokoaji. Na mtazamaji wa nPoint, mpaka hapo sina la ziada. Nikusihi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, nPoint TZ. Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu ni Rosette Swedi.